Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa yaliyonikuta kwa kuishi nyumba iliyojengwa juu ya makaburi. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 3. Jamani wenyewe humndani, hodi. Mama mjumbe alisikika akirudia kwa nje ya mlango mkubwa sasa, kwamba alishavuka geti. Mama, kuna mtu anapiga hodi huko nje, alisema binti yangu Mwanahawa aliyekuwa jikoni akipika. Karibu, pita. Mke wangu ndiye aliyemkaribisha huku akimwangalia mdogo wake na mimi, kwani wote tulionekana kushangaa kwa kitu kitakachokwenda kutokea. Sauti ilikuwa ya mjumbe ambaye ndiye alikuwa sebleni pale na wageni. Lakini cha ajabu, yeye mama mjumbe ambaye alikuwa pale sebleni hakuonesha wasiwasi wowote kuisikia sauti yake. Shemeji Zulfa ndiye aliyesimama kwenda getini kufungua mlango, lakini hakukuta mtu. He, mbona hakuna mtu shemeji? Alisema shemeji Zulfa akiwa amesharudi ndani. Uso wake au macho yake yalitua kwa mama mjumbe ambaye yeye hakuonekana kuwa na habari yoyote yaliyokuwa yakiendelea. Kwani kuna mtu kapiga hodi? Eti mama mjumbe ndiyo aliuliza huku akituangalia wote. Mimi, shemeji na mke wangu. Kuna hodi ilipigwa, nilimjibu mjumbe huku nikimshangaa kama kweli ya kusikia hodi hiyo. Mbali na mjumbe, hata wale wageni pia walionyesha kuwa hawakusikia hodi ile. Kwa hiyo waliosikia ni wenyeji wa nyumba hiyo. Yaani mimi, mke wangu, shemeji Zulfa na binti yangu mkubwa. Baada ya mazungumzo ya hapa na pale, wale watu walianza kusoma dua yao ambayo ilichukua muda wa kama nusu saa. Kisha wao na mama mjumbe waliondoka zao wakisema maendeleo tutayaona. Lakini wanaamini mambo yatakuwa yamekwisha. Dakika 10 baada ya ugeni wa mjumbe kuondoka, mimi na familia yangu, kila mmoja aliingia chumbani kwake. Mimi na mke wangu tuliingia chumbani kwetu. Ghafla tukasikia mlio mkubwa wa kitu kinakwaruza sebleni. Kitu hicho kilikuwa kama kopo linalosuguliwa chini. Ule mlio wa kopo kusuguliwa ndio uliotufikia. Wote tulitoka, wengine walisimama milangoni mwa vyumba vyao, hata mke wangu pia. Lakini mimi nilikimbilia sebleni kuangalia. Ule mlio ukakoma. Mara tukausikia kwa nje kabisa, yaani nje ya geti. Ghafla ukabadilika, ukasikika gri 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 kwa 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 gri kwa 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 kwa. Tulikimbia huku na kule mlendani ili kujitetea na mlio huu ambao haukujulikana ni wa nini. Niliamua kutoka nje kabisa, familia yangu nayo ikanifuata. Cha ajabu sasa, tukiwa nje kabisa tulisikia kama watu wakizungumza kutokea sebleni. Tulirudi mimi nikiwa mbele. Kufika mlango mkubwa, kabla hatujaingia tukasikia dhahiri watu wakisema, jamani wenyewe humu ndani hodi. Mama, kuna mtu anapiga hodi huko nje. Karibu, pita. He, mbona hakuna mtu shemeji? Kwani kuna mtu kapiga hodi? Kama mtakumbuka, mazungumzo hayo yote yalishapita. Yalikuwa ya mjumbe, mwanangu Mwanahawa, mke wangu, shemeji yangu na mwisho ni mjumbe tena. Shemeji, safari hii si maajabu, wamekuja live yani. Si unasikia mambo hayo shemeji? Shemeji yangu kwa kweli alijaribu kuweka masikio sawasawa, akasikia vitu ambavyo wote tulisikia. Shemeji, ni kweli, nilisema huku nikisukuma mlango mpaka mwisho na kuingia sebleni. Hakukuwa na mtu zaidi ya Hamadi ambaye alilala kwenye kochi moja.
Wote tulisimama sebleni midomo ikiwa wazi baada ya kukuta kila kitu kipo kama kilivyokuwa awali. Nilipanua kinywa nisijue cha kufanya. Lakini kwa nje sasa tukasikia milango ya gari langu ikifunguliwa halafu ikafungwa. Mara tukasikia gari likipigwa stata na kuanza kuunguruma kama mtu alikuwa akiongeza mafuta. Mara gari likawa kama linaondoka. Shemeji, gari linaondoka, alisema shemeji Zulfa. Du, kweli, sasa wanaondoka na gari shemeji. Na mimi nilidakia. Nilifungua mlango mkubwa wa sebleni na kutoka, lakini nikaliona gari limesimama pale pale nilipoliegesha mara ya mwisho. Nilirudi ndani tukajifungia sebleni na familia yangu. Mimi nilianza kulia kama mtoto mdogo. Machozi yalinichuruzika maana sikujua nini hatima yangu na ya familia kwa ujumla. Shemeji, nikwambie kitu, alisema shemeji Zulfa. Niambie shemeji. Hiki sio kisa cha kukuliza. Haya ya muda huu ni dalili tosha kwamba unatakiwa hapa uame, ndio maana tumesikia vitu vikiburuzwa. Sasa kinachotakiwa hapa shemeji, tafuta fedha, hama. Waachie wenye nyumba yao. Iwe mwenyewe kafa, iwe hajafa. Lakini hapa si mahali sahihi pa kuweza kufanya maisha tena. Wakati shemeji anasema hivyo, mara akasimama kuangalia nje. Akasema ameona kama mtu amesimama kwenye ngazi za kuingilia ndani. Lakini akasema mtu mwenyewe ni mwanaume mweusi mrefu. Yaani kama yule niliyemuona mimi siku ya kwanza getini. Basi niliambia familia yote iingie vyumbani kulala. Sebuleni nilibaki mimi tu. Nilibaki nikiwaza na kuwazua hili na lile. Nilipitia mazungumzo ya shemeji Zulfa kwamba kinachotakiwa ni mimi kutafuta pesa na kuhama kwenye ile nyumba. Hivyo niliamua kuhama. Nilisema kwa sauti, hapa na hama. Natafuta pesa na hama, hakuna lingine. Nilisimama na kwenda chumbani ili kumwambia mke wangu kwamba pale tunahama na wala hakuna lingine. Lakini ajabu ni kwamba sikumkuta mke wangu chumbani. Nikaenda chumba cha watoto nikiamini aliamua kulala na huko, sikumkuta yeye wala watoto. Nilikwenda chumbani kwa shemeji. Nilisema kwa vyovyote vile wote waliamua kulala huko ili kuwa wengi, maana umoja ni nguvu. Lakini pia sikuwakuta. Nilitoka ili nikamwambie mama mjumbe kwamba familia yangu imetoweka. Lakini nikashangaa kwa kuta wote wamelala nje wakiwa hawajitambui, akiwemo Hamad ambaye muda tu alishakuwa usingizini. Shemeji, sasa nimeamini. Hapa tunatakiwa kuhama, maana kama tumeifanya dua lakini mambo yako vile vile. Nini kimebaki shemeji yangu? Nilisema, lakini shemeji wala hakushtuka. Niliwabeba wote mmoja mmoja na kuwaingiza sebleni ambapo niliwalaza hapo. Sasa hawakuonekana kama walipoteza fahamu, bali walikuwa wamelala usingizi wa fofofo, kwani wote walikuwa kikoroma sana. Kwa sababu hiyo na mimi nilikaa kwenye kochi moja na kulala nikiamini baadaye tutaamka na kuingia vyumbani. Ilikuwa saa 12:30 ya asubuhi. Kijana wa kazi wa mama mjumbe alikuwa kiwahi kupeleka maziwa kwenye kibanda cha Bili. Akashangaa kutuona mimi, mke wangu, shemeji na watoto wote tumelala nje kabisa ya nyumba tukiwa hatujitambui. Akarudi mbio ndani kumwambia bosi wake mama mjumbe. Alimwambia mama, twende ukawaone. Mjumbe akamuuliza nikawaone wakina nani? Akamwambia majirani zako mama wamekufa wote. Mama mjumbe akamwambia, we mtoto, majirani zangu wamekufaje? Kwanza we umejuaje kama wamekufa?
Lakini ilibidi atoke mbio nyuma ya yule kijana wake wa kazi kuja kutuangalia sisi marehemu. Kufika naye alishangaa kutuona familia nzima tukigeuka geuka kwa usingizi mzito nje ya nyumba. Alianza kwa kuniamsha mimi ambaye ndiye baba familia. Niliamka kwa kukurupuka. Nikakaa huku nikiafikicha macho yangu yenye usingizi mzito. Nini mama mjumbe? Nilihoji nikiamini nipo salama na sehemu sahihi kabisa kwa wakati huo. Mbona mmelala nje hapa? Mmepatwa na nini ndani? Mama mjumbe aliniuliza swali ambalo ndilo lilinifanya nijue kumbe sikuwa sehemu salama hata kidogo. Nilifumbua macho vizuri na kubaini tulilala nje na si mimi tu, bali na familia yangu yote, akiwemo mgeni wetu shemeji yangu Zulfa, mdogo wa mke wangu. Ha, hapa wapi mama mjumbe? Fahamu zilinijia sawasawa na kwa usahihi zaidi. Si nje kwako hapa? Ina maana we huoni? Alijibu mama mjumbe. Nani katuleta hapa? Niliuliza swali. Sasa nilisimama na kuangalia wengine wote. Kwa vile ni mtaa uliopoa sana na nyumba nyingi zipo kwenye mageti na kuta ndefu, hakukuwa na pilika za wapita njia. Mama mjumbe alifanikiwa kutuamsha wote kisha akatupeleka nyumbani kwake na si ndani kwangu. Alitukalisha wote sebleni chini, maana wote tulikuwa tumechafuka na matope matope. Kwa vile jana yake mchana kulipita manyunyu ya mvua kidogo. Tulikuwa bado katika hali ya kulewalewa kasoro mimi ambaye kwa mbali kama nilikuwa najitambua sawasawa. Jamani, kwanza poleni sana, alianza kusema mama mjumbe. Aliyeitikia ni mimi tu, wengine walibaki wamemtumbulia macho ya kumshangaa. Alipobaini bado hatuko sawasawa, mama mjumbe akaenda kutuwekea maji ya kuoga na kazi ya kutuogesha aliifanya yeye mwenyewe bila kusaidiwa na mtu. Hata mimi siku hiyo niliogeshwa na mama mjumbe. Kuogeshwa huko ikawa kama tiba, kwani tulikaa sawasawa. Wote tulirudia kukaa chini kwa sababu nguo zilikuwa zile zile chafu. Jamani, poleni sana, mama mjumbe alituambia tena, wote tukamwitikia. Ni nini kimewapata kwanza? Aliuliza huku macho yake yakitua kwangu. Naamini aliniangalia akitaka mimi ndiyo nijibu. Lakini aliyeanza kusimulia ni shemeji yangu Zulfa, ambaye alianza kwa kutaka kujua yeye amejuaje kama tulilala nje. Akatuambia kijana wangu wa kazi huwa anapeleka maziwa kwenye kibanda kila saa 12. Sasa alipotoka huko nje akawakuta wote melala nje. Akaja mbio, yeye alisema amekufa. Ndipo naye shemeji akaanza kusema yote. Mimi kwanza nataka kukuuliza wewe mama mjumbe. Je, ni wewe uliyekuja jana nyumbani na wale wageni waliotusomea dua? Mimi? Hapana, sijaja. Kwani ina maana mnanisahau au? Aliuliza mama mjumbe wakati akimjibu shemeji. Ndipo shemeji Zulfa alipomsimulia mama mjumbe kila kitu kuhusu jana yake na mpaka siku hiyo. Mama mjumbe alionekana kushangaa sana tena sana kwa taarifa hizo, kwamba yeye na wageni wake wanaume walifika nyumbani kwangu. Hii nyumba ni tatizo, kama nilivyokuambia jirani. Wengine wanasema mwenye nyumba anaishi Zanzibar. Wengine wanasema alifariki huko kusini alikokuwa akiishi. Mbaya zaidi, hakuna mtu aliyekuja kusema ukweli wala kusema yeye ndiye mrithi. Ni mwanamke mwanaume? Aliuliza shemeji. Mwanamke, alijibu mama mjumbe. Hata Sadiki alisema yeye pia anajua ni mwanamke. Mimi nikuulize wewe baba wa familia, aliyekupangisha hakukupa namba ya simu ya mmiliki wa nyumba? Hapana, hakunipa. Je, kwa haya matukio yote umewahi kumpigia kumwambia?
Huyu bwana sijawahi kumpata hewani tangu tulipomalizana kulipana pesa ya kodi. Nilimwambia mama mjumbe. Basi ni tatizo. Ndiyo maana mnaambiwa mnapohamia mahali mtafuteni mjumbe. Yeye anajua mengi kuhusu makazi yako mapya. Mfano wewe ungenishirikisha mimi, si ajabu kwa maelezo yangu ungeshtuka mapema, alisema mama mjumbe. Basi tuliondoka na familia yangu hadi nyumbani. Nilikuwa nimekaa sebleni, wengine wakiwa katika mapishi. Ghafla mimi nilizama kwenye lindo la mawazo. Niliwaza katika mwaka huo, kwani mwaka ulikuwa unakatika na kukaribia kukaribisha mwaka mwingine mpya. Sasa nilijikuta nikitafakari yaliyopita yalivyokuwa na yajayo yatakavyokuwa. Ghafla nikasikia mtu akiniambia, na kuhakikishia kijana wangu utakuja kupata mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Lakini pia wazo la kuamua kuokoka ni jema sana kwako kijana wangu. Ila masharti ni yale yale. Angalia mipaka yako ya kiimani. Usichanganye imani na habari za damu ya binadamu, sio sawasawa. Hilo ni kweli unalosema mzee wangu. Nakubaliana na wewe kwa 100%. Nilijikuta nikimjibu mtu huyo huku nikimkazia macho pima kama ninayemsuta. Ila damu hiyo ifanywe kuwa kafara kwa wengine na kule mahali ambako wewe utaishi, alisema mtu huyo. Mimi nikawa kama nimeshtuka kusikia maelezo hayo. Akaendelea kusema, matajiri wakubwa duniani kote wanamiliki magari ya kifahari mazuri, kwa nini na wewe usiwe kama wao? Lakini kama nilivyosema, zingatia imani yako binafsi. Akaendelea kusema mtu huyo, hebu wewe tembelea katika mahoteli makubwa na kadhaa kumletea matata mazito kuoa mke ambaye nilizaa naye mikoa kadhaa hapa nchini. Waganga bwana kautelekeza mpango huo. Masharti ni magumu mno, sijui kama nitaweza mimi. Nilisema mimi, basi hapo mambo yatakuwa yamefika mwisho, kwa sababu utakuwa umeshindwa vibaya sana kijana wangu, alisema mtu huyo. Asikudanganye mtu, hakuna maisha mengine yenye hiari yako baada ya haya. Maisha haya ndiyo yenye kufanya lolote. Nilimsikia mtu nje akiongea na wenzake, ndipo na mimi nikashtuka kutoka kwenye lindi la mawazo. Nilishangaa, kumbe nilikuwa nikiwaza tu tena mambo ambayo wala hayakuwahi kuwepo. Kisha papo hapo nilijikuta nikiwaza kwa usahihi sasa kwamba nyumba ile ilionyesha haina mwenyewe kutokana na maelezo ya mama mjumbe. Maana alisema tangu mwenyewe aondoke baada ya kuishi miezi kadhaa hajawahi kurudi. Pia alisema hajawahi kumwona mtu akisema yeye ni mrithi. Hivyo nilidhamiria kuiuza na kuhamia sehemu nyingine ili kuepusha maruerue yote. Sasa ajabu ni kwamba mimi ndiyo niliwaza hivi niiuze. Lakini kesho yake nikiwa kazini, nilipigiwa simu na rafiki yangu mmoja anaitwa Koja. Koja aliniuliza namjua mtu anayeuza nyumba hapa Dar es Salaam. Mimi nauza nyumba Buguruni. Kama vipi huyo mteja muunganishe na mimi? Nilimwambia papo kwa hapo. Basi nitampa namba yako akupigie ili mpange kukutana, alisema rafiki yangu Koja. Sawa, nilijibu na kukata simu. Dakika 5 tu tangu kumaliza kuongea na Koja, nilipokea simu. Mpigaji alikuwa mwanamke, au niseme alikuwa na sauti iliyosikika ni ya kike. Nimepewa namba yako na rafiki yako Koja, alisema mwanamke huyo. Ni kweli. Bei gani? Aliniuliza. Shilingi milioni 150 tu. Sawa, basi nitakuja kesho asubuhi tumalizane, alisema mwanamke huyo na kukata simu. Nilibaki nimeshangaa sana kumpata mnunuzi ambaye hakuomba kupunguziwa bei na ni kama alitokea kusikujulikana.
Kesho yake mnunuzi alinisisitizia kwamba atakuja. Kwa hiyo sikwenda kazini. Nakumbuka nilimfuata shemeji yangu jikoni alikokuwa akipika. Nikamwambia, shemeji, hapa ni mahali pa kuhama tu. Kama wewe na dada yako mtataka kubaki hapa basi bakini wenyewe. Mimi hii nyumba naiuza kwa sababu haina mwenyewe. Kisha naondoka na watoto wangu kwenda kuishi kwingine. Ilibidi familia yangu yote inifuate kwa nyuma hadi sebleni. Na mimi nikafafanua zaidi. Sikieni, kuna mteja nimempata wa kununua hii nyumba isiyokuwa na mwenyewe, anakuja kesho. Anatokea Kurasini. Nilisema huku nikiachia tabasamu. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.